Mimi nimeamka asubuhi, nimekuja asubuhi, ninafanya kazi ya kusipa tairi ya mguu na kuna na pikipiki. Kufika kwa stage hapa, naambia mtu wa tinga, toe tinga ukae weke kando. Naona wamama vile wameweka mahindi mpaka pale. Hii hapa hii sehemu ni mbaya, weka tinga kando, ng'ombe ndio hizo, usijaribu kukonga tinga yako. Sasa ile tunaongea, mimi naangalia kutoka pale kilomita 1 nasikia koko, kwenda kuangalia nikuta ni gari inatoka pale spidi sana, spidi sana. Mali inatokea kuna mahindi imeanika kwa lami. Nikashindwa sasa ile ni nini ile mtu anafanya? Gari ikachukua kona ikaingia ikagonga posti, konga posti ikaua mama mmoja hapo. Hawa wanaanika mahindi kwa barabara mpaka sehemu ya kupita hata na mguu unakosa. Hata gari ikikosa control iseme tiwacha mimi nipite hapo nisigonge mtu ako mbele yangu akanyage breki. Breki haishi shika ni kuua mtu. Mahindi imeandikwa mpaka katikati ya barabara, stage imekuwa ndogo kabisa, barabara imekuwa kidogo kabisa. Oni langu ni kwamba serikali iingilie, itusaidie, stage ya Mabera ikuchi ione vile wanaanika mahindi, itusaidie, wa mama watafutie sehemu waende waanike mahindi huko ikauke, walete stage kama iko kwa gunia.
Leo asubuhi kumekuwa na gari ime lose control, ilikuwa inatokea Migori ikielekea Isibania Road. Utapata mama alikuwa akipita, alikuwa anataka kuanika mahindi, ikamgonga, ika lose control, ikakuja ikagonga speed kama hapa, ikakuja mpaka pale mwisho. Kwa sababu hii mahindi imeanikwa hapa, ninazuia watu wasipite, hata brake angeweza kukanyaga kwa sababu kulikuwa na mahindi mingi. Sasa hiyo mahindi inazuia huyo mtu asishike brake, kwa sababu hii kuanika, wameweka jam kwa barabara, hata gari, hata mtu, hata huwezi ona mtu kutoka mbele, hata mwenye anaenda mbele huwezi muona kwa sababu ya mahindi. Watu wa mama watafute sehemu ya kuanika hizi vitu ama kukaushia sehemu nyingine ili walete hapa, kama ni kupaki pakiwe tu, lakini kuanika kwa barabara kabisa inazuia hata wapita njia, pedestrian. Kama huyo mwenye amegongwa ni pedestrian, alikuwa anataka kupita, lakini kwa sababu ya jamu ya mahindi ikamzuia, angeweza kupita, na ule dereva naye akashindwa control gari, ikabidi amuumize. Ingeendelea kwanza kabisa, serikali hapa itafute stage ama soko mahali watupatie, hata kama ni ile uwanja ya DO pale juu, tunaanika mahindi pale, kwa sababu hapa kwa barabara ni hatari.
Hii mahindi wa mama wanaanika hapa watakuja kutuumiza siku moja. Hii mahindi tumewakataza kuanika pembeni kwenye barabara, lakini hawatuelewi. Wanaona kama vile tunawatania na tuko serious. Tunawaambia kweli kabisa, haya mahindi yanaweza kasababisha gari ikashika breki hapa, na ikishika breki hapa kwenye mahindi haiwezi kusimama. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie jamani, muwapatie tu makao.
Anika hapa mahindi pembeni ya barabara, huwa hata wapita njia wanapitia pembeni, wanaweza wakagongwa hata na gari. No, ikiwa serikali watafutie sehemu ya kutandika ya kuanika mahindi yao. Ukiangalia hata mpita njia anatembelea sehemu ya magari. Kwa maana hii sehemu ya magari mpita njia naogopa kukanyaga mahindi ya wakina mama hawa, atagombana nao, ila kikubwa kubwa kwa watafutie sehemu ya kuanika mahindi.